Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi umewahi kuwaza kwamba mate yako na udongo ambao tunaukanyaga juu ya ardhi vimebeba siri kubwa sana ya kiuponyaji, tena uponyaji wa kimuujiza ambao hutokea immediately baada tu ya kufanya ruqya hii ambayo imethibiti katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ikanukuliwa katika vitabu vikubwa kama vile Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Uponyaji ambao mtu anaupata kutokana na magonjwa mbalimbali, maumivu mbalimbali na madonda mbalimbali. Ili kuijua siri hii, fuatana nami tukamsikilize Sheikh Khalid Al-Humaidi akitutolea siri hii ya kimuujiza ambayo wengi hatuijui.
أقسم بالله قسما أعظم به الله إن الله قادر على أن يشفيك من أي ألم أو مرض أو وجع. ولو فعلت هذه الرقية بيقين وتوكلت على الله لشفاك الله من أي مرض أو ألم أو وجع. ما عليك إلا أن تضع إصبعك على لسانك ثم تضعها على تراب طاهر وتقول: بسم الله، تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا. ثم تضع إصبعك على مكان الألم أو الوجع وسترى من عجائب رحمة الله بك ما يدهشك. والحديث في أعلى درجات الصحة في البخاري ومسلم. افهمها جيدا واعلم أن التراب لا يشفي، وكذلك الريق لا يشفي. الشفاء من الله القادر على شفائك في أبسط الأسباب أو بلا أسباب. طبق بيقين وسترى. أرسله لمن تحب، فالدال على الخير كفاعله.
Naam, Shekhe ameapa kwa kiapo kikubwa kabisa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kukuponya kutokana na maumivu yoyote, ugonjwa au donda lolote, na kama utafanya ruqya hii, yani kisomo hiki cha kinga au uponyaji kwa yakini na imani thabiti na ukamtegemea Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakuponya na ugonjwa wote, maumivu au donda lolote. Kile unachopaswa kufanya kwanza ni kuweka kidole chako mdomoni, yani kwenye ulimi wako ili kipate mate. Pili, kisha kiweke kidole hicho juu ya udongo msafi, yani udongo tahara. Halafu utasema bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu, huu ni udongo wa ardhi yetu, kwa mate ya baadhi yetu anaponywa mgonjwa wetu kwa idhni ya Mola wetu. Kisha weka kidole chako hicho sehemu ile inayouma au yenye ugonjwa, na hapo utaona maajabu ya rehma za Mwenyezi Mungu kwako yatakavyokustaajabisha. Akasema hadithi hii au mafundisho haya yapo katika daraja ya juu kabisa ya usahihi katika vitabu vya Al-Bukhari na Muslim. Akasisitiza pia, elewa vizuri jambo hili, fahamu kwamba udongo wenyewe hauponyi na kadhalika mate hayaponyi. Uponyaji unatoka kwa Mwenyezi Mungu pekee, mwenye uwezo wa kukuponya na kutumia sababu ndogo kabisa au hata bila sababu yeyote. Tekeleza jambo hili kwa yakini, yani imani, na utaona matokeo. Akamalizia kwa kusema kwamba mtumie ujumbe huu yeyote unayempenda kwani anayewaongoza watu kwenye kheri ni kama aliyetenda hiyo kheri. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu kiapo kikubwa. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.